إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول جل وعلا: يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم. Ndugu zangu katika imani, katika maumbile kuna ziara aina kadhaa wa kadhaa. Kuna ziyaratul walidain, kuwazuru wazazi wawili. Kuna ziyaratul aqarib wal ikhwan, kuwazuru jamaa na ndugu. Kuna ziyaratul marid, kumzuru mgonjwa au kuzuru wagonjwa. Kuna ziyaratul jiran, kuwazuru majirani. Kuna ziyaratul qubur, kuna kuzuru makaburi. Wa halumma jarra, ziyarat ni aina nyingi. Leo tutazungumza a'dhamu ziara, ziara tukufu kabisa, haina mfano, wala isikupitikie kuwa pengine kuna ziara zaidi ya hii ambayo tunataka kuizungumza. La yujad a'dhamu ziara fil ard, ala wa hiya ziyaratu Allah. Ziara hiyo ni kumzuru Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni amalul abidin, ndiyo tumaini au matumaini ya wenye kumwabudu Allah. Ziara hiyo ni rahatul mu'minin, ni raha ya waumini. Hakuna mwenye furaha kama huyu ambaye anamzuru Allah. Fa bismillahi nabda, kwa jina la Allah tunaanza. Wa fil jannati naltaqi, makutano yetu sote kesho ni aljanna. Ziyaratun ila Allah, ziara ya kwanza, zur rabbaka fil masjid, mzuru Allah ukiwa katika masjid, mzuru Allah katika nyumba yake. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, hizi ni nyumba za Mwenyezi Mungu. Katika aya ya 18 suratu Tauba, Allah yuwasema: innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa an yakunu min al-muhtadin. Innama ya'muru masajid Allah, hakika wale wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Maulama wanatuambia hawa ni watu wa aina mbili. Umaru al-masajid, kuna wale ambao iliwajia fikra ya kujenga msikiti wakaujenga wakausimamia. Ni wale walioujenga msikiti wakaendelea kuusimamia katika mahitajio ya msikiti. Halafu kuna umaru almasajid ambaye ni wewe na mimi ambao tunakuja kuswali katika nyumba za Mwenyezi Mungu. Salman al-Farisi Radhiyallahu anhu wa ardah asema kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuwasema, man tawaddaa fi baitihi fa ahsana alwudu, atakayetawadha nyumbani kwake akatawadha vizuri vile inavyopasa kutawadha kwa kumwigiza Rasulullah vile alivyotawadha. Man tawaddaa fi baitihi fa ahsana alwudu thumma ata almasjid, kisha akaja msikitini. Sasa msikie Mtume sallallahu alayhi wasallam asemaje? Asema, man tawaddaa fi baitihi fa ahsana alwudu thumma ata almasjid fahuwa zairu Allah, huyo amekuja kumzuru Allah. Moyoni sema alhamdulillah, wewe sasa ni miongoni mwa wale ambao wamekuja kumzuru Allah. Fahuwa zairu Allah wa haqu ala almazur an yukrima zair, na haki kwa yule aliyezuriwa ambaye ni Allah, an yukrima zair, amkirimu huyo aliyekuja kumzuru. Allahumma ij'alna minhum. Nairudia tena hii hadith, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man tawaddaa fi baitihi fa ahsana alwudu, anayetawadha nyumbani akatawadha vizuri, thumma ata almasjid, akaja msikitini, fahuwa zairu Allah, yeye ni miongoni mwa ambao wamekuja kumzuru Mwenyezi Mungu. Wa haqqun ala almazur an yukrima zair, ni haki kwa yule aliyezuriwa ambaye ni Allah amkirimu yule aliyemzuru. Ali ibn al-Husayn Zainul Abidin alikuwa akimaliza kutawadha, sasa anaingia masjid, ashatawadha anaingia masjid. Kana Ali ibn al-Husayn idha faragha min wudu'ihi lisalah wa sara baina wudu'ihi wa salatihi akhadhathu ra'datan wa nafda. Akishamaliza kutawadha sasa yuingia taka kuswali, humjia mtetemeko, khauf. Faqila lahu fi dhalik, akaambiwa mbona wewe ukishatawadha ikiwa taka kuswali waonekana watetemeka, una khauf? Faqal, akasema na kuomba uniazime masikio usikie kauli ya Ali ibn al-Husayn, waihukum, ole wenu, ataduruna ila man aqum, nyi mnajua hivi sasa mimi nenda simama mbele ya nani? Waman uridu an unaji, na nani huyu ambaye sasa nenda kumlingania kwa sauti ndogo, kwa sauti ambayo hakuna anayenisikia isipokuwa yeye Allah. Waihukum atadruna ila man aqum, mwajua mimi naenda kusimama mbele ya nani hivi sasa? Waman uridu an unaji, nenda kumlingania nani hivi sasa kwa sauti ndogo, hakuna anayesikia isipokuwa yeye. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu asema, inna almusalli la yaqra baba almalik, wewe pale unaposwali huwa unabisha hodi, unagonga mlango wa mfalme Allah jalla jalaluhu. Unapoanza kuswali huwa tayari wapiga hodi, wabisha hodi, wagonga mlango wa nani? Wa almalik, malikul muluk. Fa innahu man yadum qar'a albab yushaku an yuftahu lahu. Sasa yuendelea asema, yule anayedumisha kuugonga huo mlango wa mfalme, yushaku an yuftahu lahu, yukaribu mno atafunguliwa huo mlango. Unaposimama mbele ya Allah tayari waugonga mlango wa mfalme wa Allah jalla jalaluhu. Usiwe na shaka, utatakabaliwa tu. Hiyo ilikuwa ni ziara ya kwanza, Ziyaratullah ya kwanza ni kumtembelea Allah katika nyumba yake, katika masjid. Aziyaratu thania, ziara ya pili ya kumtembelea Allah jalla jalaluh, zur rabbaka fi qiraati alquran, mzuru Allah katika kusoma Qurani. Allah yasema Arrahman allama alquran. Ya Allah, Allah jalla jalaluh, Arrahman, mwingi wa rehma, ni yeye peke yake. Allama alquran, ameifundisha hii Qurani, amemteremsha Jibril akamfundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad hakuwa na mwalimu aina yoyote wa kibinadamu wala majini. Aliyekuwa akiteremsha Qur'ani ni Jibril alayhi salam. Allamahu shadidul quwa, mwenye nguvu za ajabu huyo. Zur rabbaka fi qiraati alquran. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Isome Qur'ani ndugu yangu, Qur'ani itakuja kusimama mbele ya Allah yawma alqiyama, iwe ni mwombezi wako. Iqra'u alquran, isomeni Qur'an, fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashabihi. Ziara ya pili ya kumzuru Allah ni wewe kusoma Qur'ani. Al-Hasan al-Basri au Al-Hasan mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man arada an yukallima Allah falyusalli, anayetaka kuzungumza na Allah basi aingie kwenye swala. Wa man arada an yukallimahu Allah, na anayetaka kuwa Allah amsemeshe, falyaqra alquran, basi asome Quran. Na Al-Hasan al-Basri radhiyallahu anhu asema, wa kwanza alikuwa ni Al-Hasan radhiyallahu anhu mjukuu wa Mtume. Sasa tumzungumza Al-Hasan al-Basri asema, tafaqadu al-halawata fi thalathati ashya, itafuteni utamu, raha, starehe, anasa hapa duniani kwa mambo matatu. Tafaqadu alhalawa fi thalathati ashya, wataka pumbao, raha hapa duniani, furaha, anasa, starehe, basi waambiwa tafuta katika haya mambo matatu. Fi salah, ukiwa katika sala, wa fi dhikri, katika kumdhukuru Allah, wa qira'atu alquran, na katika kuisoma Quran. Anaendelea anasema, fa in wajadtum wa illa fa'lamu anna albaba mughlaq, mkiipata hii starehe na anasa ni vizuri, wa illa fa'lamu anna albaba mughlaq, ikiwa hukupata furaha anasa katika swala, katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu, katika kuisoma Qur'ani, hukupata anasa, fa'lam anna albaba mughlaq, mlango umefungwa. Alhabib. Aziyaratu thalitha, ziara ya tatu. Ziara ya kwanza ni kumzuru Allah katika swala. Ziara ya pili ni kusoma Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Ziara ya tatu, zur rabbaka wa anta fi dhikri wa dua, mzuru Allah ukiwa uko katika kumdhukuru Allah jalla jalaluh na katika dua. Pale unapoleta dhikrullah huwa tayari wewe umemzuru Allah jalla jalaluh. Hii dhikrullah ni ibada ndugu yangu ambayo inakuunganisha na Allah.
Dhikrullah haina nyakati, yani wakati maalumu, wala haina masharti maalum. Katika swala kuna masharti. Kwanza lazima utawadhe. Katika swala lazima uelekee qibla. Katika swala kuna rukuu, kuna sujud. Ama dhikrullah haina wakati, haina masharti, ni wewe na Allah, iwe saa zote wamdhukuru Mwenyezi Mungu. Ndiyo, kuna bwana mmoja hamali, jamaa walikuwa wakimuona maskini hakusoma, hamali saa zote yeye akibeba husema alhamdulillah astaghfirullah, alhamdulillah astaghfirullah. Ana nini huyu, hajui dhikri nyingine? Wakenda wakamshtaki kwa amiri, wakasema bwana, yule bwana nafikiri au tafikiri hajui kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Yeye ni hamali, lakini dhikri anazozileta toka asubuhi mpaka jioni ni mbili tu, husema alhamdulillah astaghfirullah. Yule amir akamuita akamwambia, kumekuja mashtaka. Ya Allah, watu hushtakiwa kufanya makosa. Huyu alikuwa hana makosa, lakini washtakiwa. Mashtaka gani? Akaambia, wewe unapokuwa katika kazi yako ya uhamali saa zote umepelelezwa kuwa unasema alhamdulillah astaghfirullah. Kwa nini? Akasema, mimi dhikrullah nazijua sana, ambazo ninazileta wakati wa swala, baada ya swala, lakini wakati wa kazi husema alhamdulillah kwa kumshukuru Allah kuwa amenipa nguvu za kuweza kubeba hii mizigo yao hawa, na nasema astaghfirullah kwa madhambi nayoyaona ninapokuwa katika kazi yangu. Dhikrullah wakati kama huu, popote walipo Waislamu popote duniani ambao hivi sasa wako katika masjid wanasikiza khutba, wameshaingia kwenye kikundi cha dhikrullah. Allah yasema katika Suratul Jumua aya 9, ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumua fas'au ila dhikrillah, fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Hivi wewe umekaa katika masjid unapokuwa wasikiza kauli ya Mwenyezi Mungu, wasikiza dhikrullah, wasikiza dua, uko katika dhikrullah ndugu yangu, umo ummati Muhammad wote wanapokuwa masjid wamo yaumul jumua. Ya ayuha alladhina amanu idha nudiya lis-salati min yaumil jumua fas'au ila dhikrillah, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yaumil jumua, kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, fas'au ila dhikrillah, nendeni upesi kwenye dhikri ya Mwenyezi Mungu. Wadharu al-bay', na wacheni biashara. Nyote hapa mko katika dhikrullah, kila mmoja ana kazi yake fulani, amefata amri ya Mwenyezi Mungu, ameacha kila alicho nacho, umo katika aya hii. Fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay', na wacheni biashara. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hayo ni bora kwenu lau kama mnajua. Aya inaendelea, fa idha qudhiyatis salah, hapa ni idhni. Fa idha qudhiyatis salah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, na itakapokwisha sala tawanyikeni katika nchi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Wadhkuru llaha kathira, na mdhukuruni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Hivyo baada ya swala inakuja idhni, ikiwa huna kazi waweza kubaki, Na ikiwa una kazi, una jambo lolote, ushapewa idhni na Allah, toka, fas'au ila dhikrillah. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi ili mpate kufanikiwa. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Qulu jami'an astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tuendelea ndugu zangu katika maudhui yetu ya ziyaratun ila Allah, kumzuru Allah. Kwa kurudia, ziara ya kwanza ni kumzuru Allah katika nyumba yake, katika masjid unapokuwa waswali. Ziara ya pili ni pale unaposoma Qur'an, kwani yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qur'an ni maneno ya Allah jalla jalaluhu. Ziara ya tatu ni dhikrullah, katika kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Ziara ya nne, zur rabbaka wa anta fi du'a, unapokuwa umuomba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu asema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na watakapokuuliza waja wangu kuhusu hakika yangu, sikie jawabu. Allah asema fa inni qarib. Katika aya zote zilizoko katika Qur'ani inapokuja wa idha sa'alaka, Mwenyezi Mungu humwambia mtume wake qul, sema. Ila katika aya hii wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu hakika yangu, fa inni qarib, basi hakika mimi niko karibu. Fa inni qarib. Unapomwomba Allah kuwa na yaqeen, Allah yuko karibu mno. Katika aya nyingine asema wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, na sisi tuko karibu naye hata kushinda hiyo jugular vein. Huu ni mshipa unaotoka kwenye ubongo, kwenye ubongo unaokwenda kwenye moyo, uko kwa ndani. Mshipa huu mbuzi mnyama anapotindwa, ukikatwa ndio mtu anakufa. Na wewe huu mshipa uko ndani yako. Mwenyezi Mungu asema wa nahnu, na sisi, aqrabu ilayhi min habli alwarid, tuko karibu mno kuliko huo mshipa ulioko kooni mwake. Wa idha salaka ibadi anni fa inni qarib, Allah yukaribu mno. Hii aya ilipoteremka kuna asbab nuzul. Yasemekana kuwa kulikuja jamaa katika masahaba kikundi, saalu nabiya qailin, walikuja kumuuliza mtume. Sasa wanasema aqaribun rabbuna fanunajihi am baidun fanunadihi, Mola wetu Allah yuko karibu ili tumsemeshe tunapomuomba kwa sauti ndogo, Am baidun fanunadii, au yuko mbali tuenue sauti zetu. Faanzala Allahu ta'ala qawluhu wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Allah jalla jalaluhu yasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Unapomsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huwa wewe unatii na unafuata amri ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Wewe unapomsalia huwa sasa wafuata amri. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kathirisha kumsalia Rasulullah kwa wingi, wa khususan yaum aljumua. Unapomsalia mara moja, Allah anakusalia wewe mara 10. Unapomsalia Rasulullah yurfa'u lahu 10 darajat wa yuktabu lahu 10 hasanat, unapandishwa daraja 10 na unaandikiwa mema 10 na unafutiwa madhambi, makosa, maasi 10. Katika kumsalia Mtume ni moja katika sababu ya kusamehewa madhambi. Katika kumsalia Mtume, msalie Rasulullah ni moja katika sababu ya wewe kuwa karibu na Mtume yaumul Qiyama. Ukitaka kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallama yaumul Qiyama, kathirisha kumsalia Rasulullah. Kumsalia Rasulullah kwa wingi ni moja katika sababu ya kuthibitishwa katika sirat yaumul Qiyama. Ukitaka baraka na rahma kwa wingi, msalie Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ukitaka kukunjuliwa katika riziki, kathirisha kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Narudia, yaqulu jalla wa ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir limautana wa mauta almuslimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ishfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljanna wama qarraba ilayha min qawlin wa amal, wa na'udhu bika minan nar wa nastajiruka minan nar wa nastajiruka minan nar wama qarraba ilayha min qawlin wa amal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
الله أكبر، الله أكبر،